Habari ya asubuhi msikilizaji wa Radio Kwizera FM, karibu katika Yaliyojiri, kipindi maalum kabisa ambacho kinaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri katika jamii yetu, kijamii, kiuchumi na hata kisiasa. Miongoni mwa taarifa tulizonazo asubuhi ya leo ni pamoja na maafisa wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba wamemkamata mkazi wa kata ya Nshambya Hansbert Augustine kwa tuhuma za wizi wa maji. Na kamati ya mahusiano ya dini wilayani Kibondo mkoani Kigoma imevitaka vyombo vya ulinzi kuimarisha usalama kipindi chote cha uchaguzi mkuu mwaka 2025. Andikia ujumbe wako msikilizaji kuja kwenye namba 0692573615 nami nitausoma baadaye baada ya kuzifahamu taarifa tulizonazo asubuhi ya leo. Mimi ni Marco Pastori, karibu. Msikilizaji, tuanze kipindi chetu kwa kutokea kule manispaa ya Bukoba. Mkazi wa kata ya Nshambya manispaa ya Bukoba, Hansbert Augustine amekamatwa na maafisa wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba kwa tuhuma za wizi wa maji, hali inayosababisha watu kadhaa kukosa huduma hiyo kwa zaidi ya mwezi mmoja. Tuungane na mwanahabari wetu Enoch Yoronimo ana taarifa zaidi.
Mtuhumiwa huyo Hansbert Augustine amekanusha kuhusika na wizi huo.
Sio kweli. Maeneo ya huku maji huwa ni ya shida. Yaani kwenye mwezi mmoja niliona maji yanafanya nini? Kutoka nikafumuka. Nikatoa taarifa kwa nani? Kwa kiongozi wa idara ya maji. Nilipotoa kwa kiongozi wa idara ya maji, akasema naomba univumilie. Sasa hivi mabomba yamepasuka mengi. Sawa? Ila tukipunguza ubize kule tutakuja. Sasa nikaangalia maji yanatiririka vyovyote vyovyote, nikaona hapana. Wewe kuwa naenda vyovyote, kwa nini sasa mimi sina uwezo wa kuyaziba, siwezi kuyafunga, siko kwenye idara ya kazi hiyo. Nikaona bora niweke mitirizi hii ili maji bora yafanye nini, yaende.
Mkurugenzi wa huduma kwa wateja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba, BUWASA, Deogratias Sese amesema kukamatwa kwa mtu huyo kumetokana na wasamaria wema kutoa taarifa za uharibifu katika mamlaka hiyo.
Tulipokea taarifa kutoka kwa msamaria mwema kwamba kuna mwananchi ametoboa bomba na maji haya anayamwagilia katika shamba lake, na hii imepelekea yeye kukosa huduma pamoja na majirani kwa muda wa mwezi mmoja. Sisi kama mamlaka ya maji kushirikiana na jeshi la polisi pamoja na majirani tuliweza kufika eneo la tukio na kubaini kwamba mtuhumiwa amefanya kosa hilo, na katika mahojiano mtuhumiwa pia alisema hapa uharibifu umefanyika zaidi ya mwezi mmoja. Uhujumu ama uharibifu wa miundombinu wa maji kama huu uliopatikana hapa unatuathiri kwa kiwango kikubwa sana.
Jirani wa mtuhumiwa huyo Fadhira Erasto amesema kabla ya kukamatwa kwa mtuhumiwa huyo kulitokea mzozo kati yake na mtumishi wa mamlaka hiyo kuhusu bili ya maji, hatua iliyopelekea kufungiwa huduma.
Changamoto mi kwangu maji yalikuwa hayaji. Sasa mi kutopata maji kwangu ikapelekea yani yakitoka ndani ya mwezi labda mara mbili au kwa wiki mara moja, lakini bili inavyokuja inakuja kubwa sana, inakuja 10,000 na sasa mwenzangu akasema mimi hii bili siwezi kuikubali kuilipia maji wakati mimi maji sifanyeje, sipati kwa muda mwafaka. Sasa ndo wakawa wamepata mzozano na yule anayefanyaje, anayejia eneo la maji, na walivyopata mzozano sasa akasema huyu inatakiwa uilipie. Huyu akasema siwezi nikalipia kwa sababu nilikuwa nafanyaje, natoa taarifa. Maji wakawa wameyafunga na kwa hatujui zaidi.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa manispaa ya Bukoba mkoani Kagera, mimi ni Enoch Yoronimo wa Radio Kwizera.
Asante sana Enoki kwa taarifa hiyo kutokea hapo manispaa ya Bukoba. Na sasa msikilizaji, baada ya kutoka hapa mkoani Kagera tuelekee kule mkoani Shinyanga ambapo wakazi wa vijiji vya Igalamya na Tinde Nkuru katika kata ya Usule halmashauri ya wilaya ya Shinyanga wameiomba serikali kuwasaidia kupata huduma ya maji safi na salama ili waweze kuondokana na adha ya kutembea usiku kutafuta huduma hiyo, jambo linalohatarisha usalama wao. Mwanahabari wetu Amos John kutokea Shinyanga ana undani wa taarifa hii.
Wakazi wa vijiji vya Igalamya na Tindengulu, halmashauri ya wilaya Shinyanga, wameeleza changamoto wanayokumbana nayo wakati wa kutafuta huduma ya maji kutokana na ukosefu wa maji safi na salama katika maeneo yao, hali inayowalazimu kutembea umbali mrefu kutafuta huduma hiyo, kama wanavyobainisha Bi Christina Walesi, Sotole Elias na Bi Suzana Maswa.
Maji ni changamoto kubwa kwenye kijiji na kata kwa ujumla. Wanawake ndio tunateseka sana. Ukisemea maji ya kunywa sasa hivi unaanza kuwaza maji haya Pata wapi tunayokunywa? Hata nikimtuma mama mmoja akakuletea kwenye kikombe, ndio tunayotumia kunywa ni machafu mno. Tunaomba mtuonee huruma sasa. Kijiji chetu ni kikubwa, lakini na watu wake ni wengi, tunahangaika maji yako. Ikifika saa 9 saa 10 hapo mama sasa uchukue kandoo uanze kuvizia vizia sasa kwenda kusubiri. Sasa hivi watu wanaenda usiku kuchota maji ya kunywa. Vile visima tunavyokuambia tunafuataga masekelo na vingine vidogo vidogo, uende sasa usiku usiku kwamba uvizie foreni sasa. Uende na kandoo kako, ukishachota pale una mwingine asogee pale. Maisha ni magumu haya baba.
Katika kijiji cha Tindengulu tuna kero ya maji na hii itakuwa ni kero mama kwa kata ya Usule. Katika kijiji cha Tindengulu changamoto ya maji ni kubwa mno, inapelekea mpaka kwenda kufata maji katika kijiji cha Maskati kilichopo kata ya Imesera ambako ni umbali wa karibia kilomita 2. Kwa hiyo inafika mahali inatuia ugumu sana na kufikia hatua tunaanza kutumia maji yasiyo salama.
Tatizo jingine, watoto wetu kila siku asubuhi wanaondoka na ndoo za maji, maana vyoo vimejengwa kule ni vya kisasa. Kila siku mtoto aondoke na begi la madaftari, yale madaftari tunanunua kwa ya yale, unakuta mtoto ana madaftari 10, lile begi na ile lita 10 ya maji. Watoto wetu watapata vibiongo jamani, tunawahurumia watoto wetu. Kila siku asubuhi mtoto abebe maji ya kwenda kutumia kule kwenye vile vyoo. Tunaomba maji.
Akitolea ufafanuzi wa changamoto na mkakati wa kutatua changamoto hiyo, kaimu meneja wa wakala maji safi na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Shinyanga, John Singolile, amebainisha namna ambavyo watashirikiana katika kutatua changamoto hiyo.
Ninaomba hili nilichukue taarifa kwenye management, ambapo sio kwenye mradi huu. Uwezekano wa DM kwa sababu ni msikivu na miundombinu iko pale, atajua jinsi gani anaweza akabatilisha maji hayo, lakini si kwa leo wake, maana yake aingize kwenye bajeti. Lakini nachokijua ni kwamba sheria tunakwenda maeneo ambayo hayana maji kabisa.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Shinyanga Wakili Julius Sunday Mtatiro amesema serikali kupitia RUWASA itaangalia namna ya kuwasaidia wakazi wa maeneo hayo kwa kuwaletea huduma ya maji safi kutoka Ziwa Victoria.
Nataka nisisitize kwamba kabla ya Ijumaa waje kufanya tathmini. Maji ya Ziwa Victoria yako wapi? Mna mradi huu wa Ziwa Victoria. Tunaweza tukaona namna gani ambavyo tutachepusha miradi midogo kuja katika kijiji chako. Mimi napinga kabisa utaratibu wa kuendelea kuamini kwamba maji yale ya chanzo cha pale ndio maji yatakayokuwa maji ya kudumu. Hii ni wilaya ya Shinyanga.
Nikiripoti yaliyojiri kutoka hapa mkoani Shinyanga, mimi ni Amos John wa Radio Kwizera FM.
Asante Amos John kwa taarifa hiyo kutokea huko Shinyanga. Na sasa tukamilishe yaliyojiri kwa kuelekea kule mkoani Kigoma. Kamati ya mahusiano ya dini mbalimbali wilayani Kibondo imevitaka vyombo vya ulinzi kuimarisha usalama katika kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mkuu. Taarifa zaidi na Adrian Eustace.
Akisoma tamko hilo kwa niaba ya wajumbe wa kamati hiyo, Sheikh Maneno Yahaya Rugage amesema lengo la kamati hiyo ni kuona amani, upendo na mshikamano vikiendelea kutawala kote nchini katika kipindi chote cha uchaguzi, na hivyo wananchi na viongozi hawana budi kutimiza wajibu wao.
Tunawasihi wananchi kujitokeza kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi, mfano kuhudhuria kampeni, kwani uchaguzi ni mkataba kati ya mwananchi na kiongozi. Kuto kushawishika, kujaribu au kufanya vitendo vyovyote vile ambavyo ni kinyume na taratibu za uchaguzi pamoja na katiba ya nchi. Tunawasihi wanasiasa kufanya kampeni za kunadi sera zao kwa kutumia lugha ya staha isiyo na viashiria vya uvunjifu wa upendo, haki na amani, na kuua utu wa mtu au chama kwa ujumla. Tunaviomba vyombo vya usalama kuhakikisha kuwa vinasimamia haki za wananchi, kulinda amani na kuzuia mianya yote ile inayoweza kupelekea uvunjifu wa amani na misingi ya uchaguzi kwa kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi.
Kadhalika, tamko hilo limewatahadharisha viongozi wa dini wanaochanganya kazi zao na siasa, kwa kuwa wanaweza kuwa chanzo cha kuvuruga amani na usalama uliopo, kama wanavyoeleza baadhi ya wajumbe wa kamati hiyo.
Katika nyumba za ibada wanakuwemo watu wa itikadi mbalimbali. Kwa hiyo ikiwa kama mtu mmoja amepata nafasi na mwingine hatapata nafasi, tayari katika hiyo nyumba ya ibada amani haiwezi ikatawala.
Ili amani iwepo, inabidi wasitumie wanasiasa kutumia majukwaa yetu ya misikiti na makanisa kuhamasisha watu. Maana ndani yake utakuja kuona inaleta uvunjifu wa amani au inaleta asili ya udini. Mambo ya serikali yawe ya serikali na mambo ya dini yawe ya dini, tusichanganye dini na siasa.
Viongozi wa kanisa wajikite zaidi katika kuhamasisha mambo ambayo yanajenga misingi ya haki na amani.
Wanapojiingiza kwenye mambo ya siasa, tutapoteza amani, haki na upendo katika taifa letu la Tanzania.
Katika hatua nyingine, mchungaji wa kanisa la Anglikana Kibondo, Kanoni Revocatus Barnabas, ambaye pia ni mjumbe wa kamati hiyo, amekemea vitendo vya rushwa wakati wa uchaguzi kwa kuwa vinasababisha kupatikana kwa viongozi wasiofaa kuongoza.
Kwa mujibu wa kitabu hiki cha Kutoka 23 mstari wa 8, rushwa ni dhambi. Kwa hiyo yeyote ambaye anayeweza kuchukua kitu cha mtu basi ajijue kwamba anatenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu inapoteza haki ya mtu. Hata kama mtu hana fedha, basi inapelekea kukosa uongozi. Kumbe ambaye amepokea uongozi kwa njia ya rushwa, basi amepoteza haki ya mtu. Kwa watu wajiepushe na kupokea rushwa na wakubali kuchaguliwa kwa haki bila kununua haki ya mtu.
Kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, mimi ni Adrian Eustace wa Radio Kwizera FM.
Asante sana Adrian Eustace kwa taarifa hiyo kutokea huko wilayani Kibondo mkoani Kigoma. Na sasa msikilizaji, nisome ujumbe uliotuandikia hapa kupitia 0692 573615 ukichangia maoni yako katika taarifa ambazo umezisikiliza. Ujumbe huyu anaitwa Agren Abel kutokea Kashasha Kebi Tembe kule Ngote Muleba. Anasema serikali isikie kilio cha hawa wananchi wa huko Tindehuru mkoani Shinyanga ili kutatua changamoto ya maji wanayoipata. Lakini ujumbe mwingine anasema kabisa changamoto ya maji imekithiri, kwani maji ni uhai. Hata kwetu maji hatuna, tunatumia visima vya kienyeji. Anaitwa Rafael Zakaria wa Mvugwe Kasulu. Asante kutokea Kasulu. Ujumbe mwingine hapa anaitwa Fundi Kakulu Abel huyu kutokea Kashasha Muleba kule, anasema siku 57 zilizobaki za uchaguzi tuendelee kuomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu na amani. Haya, asante kwa ujumbe wako. Lakini anasema wizi wa maji ni kosa la jinai, uhalifu na ni mchezo mbaya, maana haurithi chochote. Anaitwa Mashati Matatu kutokea Nyakiziba Ngara. Asante kwa ujumbe wako. Lakini ujumbe mwingine hapa ni kwake Alon Alobogasti wa Mabamba Kibondo kule, anasema tuko pamoja mpaka tamati. Asante kwa kuendelea kuwa nasi. Lakini ujumbe mwingine hapa wakati nikiwa nakamilisha, anaitwa Malaika Clement kutokea Kazingati Ngara. Dini na siasa haviendani na rushwa ni adui wa haki. Amemaliza hivyo. Haya, nikamilishe na ujumbe wa kwake anaitwa Mkombozi Dominico kutokea Mkabenga Kanazi. Anapenda kuipongeza Radio Kwizera kwa kumjuza habari mbalimbali. Asante kwa wote ambao mmeandika ujumbe wenu ndani ya kipindi hiki cha Yaliyojiri asubuhi ya leo. Na mpaka kufikia hapo, msikilizaji, tumefikia tamati mwa kipindi cha Yaliyojiri. Usikose kusikiliza kipindi hiki baadaye saa 3:30 usiku kwa matukio mbalimbali ya kijamii, kiuchumi pamoja na kisiasa, na marudio yake yatakuwa ni hapo kesho kuanzia saa 1 asubuhi. Nikukumbushe machache kati ya yale tuliyokuwa nayo asubuhi ya leo. Maafisa wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Bukoba wamemkamata mkazi wa kata ya Nshambya Hansbert Augustin kwa tuhuma za wizi wa maji. Na kamati ya mahusiano ya dini wilayani Kibondo mkoani Kigoma imevitaka vyombo vya ulinzi kuimarisha usalama kipindi chote cha mchakato wa uchaguzi mkuu. Kwa niaba ya wote waliosikika, mwandaji wa kipindi hiki ni Zawadi Bashemela, mimi ni Marco Bundala Pastori. Endelea kusikiliza Asubuhi Njema.